Mtu mmoja ameuawa na zaidi ya nyumba 10 kuchomwa moto katika eneo la Transmara katika kaunti ya Narok kutokana na mzozo wa mpaka pamoja na mashamba. Kutokana na hali hiyo, serikali imechukua hatua ya kuongeza muda ya watu kutotoka nje au watu kubakia ndani. Na sasa wakazi wa eneo hilo watatakiwa kubakia ndani kuanzia saa 10 jioni hadi saa 1 asubuhi siku inayofuatia.
Taharuki imetanda katika eneo hili la Transmara. Maafisa wa usalama na walinzi wa kukabiliana na wezi wa mifugo wameshika doria. Taharuki imetokana na kuuawa kwa kijana mmoja na kuchomwa kwa zaidi ya nyumba 50 za wakazi wa eneo hili. Hayo yote yanasemekana kuchochewa na mzozo wa mpaka wa eneo la Nkararo na Enoretet.
Hakuna room ya kuleta hiyo mchezo hiyo, usiende kudanganywa na mtu atuleta vita alafu mtu akuachie shamba. Kama ulikula pesa, unataka shamba yako, tafuta pesa at current rates umrudishie, akuachie shamba, lakini utaleta fujo.
Kutokana na tukio hilo, serikali imeongeza muda wa kutokuwa nje kwa wakazi wa Transmara Magharibi kwa saa 10 jioni hadi saa 1 asubuhi. Inasemekana kuwa mzozo wa mashamba katika eneo hili umekuweko kwa muda.
Mahali kutakuwa na upuzi inafanyika pale, watu wanachoma nyumba ama ukora wanatoka pale ama wanakulia pale wakienda kufanya mambo ya vita, huyo chief ripoti inafika saa hiyo, anapewa barua saa hiyo, anakwenda nyumbani. Sitakuwa na watu ambao wanakaa tu, anaitwa chief na hakuna difference ana make.
Waliochomewa nyumba wamehama makwao na watoto wao.
Tuko na uchungu sana kwa sababu hao watu walikuwa na mabunduki, walikuwa wanataka kuvamia watu wote. Kwa hivyo hata sasa hatujui mahali wasee wako, wala hatuna ng'ombe, hatuna chochote.
Tutakaa wapi? Tunatoroka kwa corona, wao wanakuja wanatutoa kwa maboma. Wasikali wanasema mkae kila mtu boma yake, na wanatutoa kwa maboma zetu. Tutaenda wapi?
Hizi vita vilikuwa ya Nkararo na Enoretet. Kwa muda huu wote serikali imezembea hadi vita tena ime extend.
Wakazi wa eneo hili wanadai kuwa wanaishi kwa hofu kwani wamekuwa wakivamiwa mara kwa mara. Maeneo ya biashara pia yamekuwa yakivamiwa na kuchomwa. Washukiwa wawili wamekamatwa na maafisa wa polisi. Hali Magongo, NTV.